Timba umejikanyaga.
Wewe unasema kweli? Rushwa ya ngono?
Hivi kwanza mnajua namzungumzia nani?
Sasa nani asiyojua kama sio director? Nani tena akupe sini tena wakati director ndo anajua hayo mambo? Shogangu wewe umekubali.
Maisha, maisha, maisha kama maisha, maisha, maisha kama.
Bali hapa nimekuja kufanya kazi.
Hapo umenena shoga yangu.
Sijaja kugawa mwili wangu.
Kama mtu anaamua kukupa main character akupe tu. Japokuwa hiyo nafasi kila mtu anaitamani, lakini sio kwa kwenda kufanya rushwa ya ngono.
Alafu yote 9 10. Hujui kwamba wewe ni mtu wa Lilian.
Walili?
Wa Lilian. Yaani jichanganye.
Kwani wewe ulikuwa hujui shoga yangu? Hey, yule anatembea na Lili.
Kazi itakushinda.
Sijui unaelewa mpaka Lili ndo aliyemleta hapa na ndo mtu wake ndo bwana wake.
Sasa wewe jichanganye. Yatakushinda, utaondoka mchana mchana ng'ombe anakula majani.
Ha. Ah ah.
Mtu wa Lilian ule pika pakua. Na akiendelea moja kwa moja tunaenda kwa Lilian.
We nini? Wewe unaye unamsikia? Limfikie Lili. We mtu unajua kabisa bwana wake.
Sasa kwa nini
We tena utoke hapo ndo kamwambie mambo shoga yangu.
ndio vizuri ajue bwanake ana tabia gani.
Ah ah.
So
Msikurupuke, subiri, msikurupuke. Subirieni, labda akirudia tena kwa mtu mwingine au akimfuata tena huyu kumwambia. Sijui unaelewa? Sio ukurupuke kama chefe dada uende ukamwambia Lili umeyakanyaga.
Jishikilie.
Tena mimi sipo dada, sio kanitaja huko.
Jishikilie. Tena jishikilie haswa. Eti subirieni kwanza, hehe. Yakimkuta mwingine akakubali huko inakuweje?
Kwanza yamfikie masozi shogangu.
Salamu zifike.
Kama nilivyotoka kusema mama, mimi nimekuita hapa, lengo langu ni moja tu. Nimekuita hapa mama, nataka nikupatie fursa, na kama utakuwa tayari kuipokea fursa hii, basi itakuwa ni nafasi kubwa kwako pia na wewe kujitangaza na kufanya vitu mbalimbali. Mama, unaona hizi? Umeona hizi? Hizi zote ni script ambazo anatakiwa azimeze main character wa hii kazi.
Unataka kumaanisha nini?
Zote hizi. Mwanangu utanielewa tu. Mariam, mimi nataka nikupe nafasi. Nataka nikupe nafasi na nafasi yenyewe nataka kukupatia. Nataka ucheze main character kwenye hii kazi.
Unasema kweli? Unajua nilikuwa natamani sana hiyo nafasi. Alafu kila mtu anatamani kucheza main character. Ina maana wewe kunichagua mimi, nimeona fahari, nimeona ni yani kama umenipendelea.
Kweli eh?
Nimefurahi sana.
Basi sawa, lakini katika hili ndio maana nimekuita pembeni. Lengo langu kuu nataka kwanza wenzako wasijue hiki ambacho tunakizungumza hapa.
Ndio.
Sawa? Na nimefanya hivi kwa sababu moja tu. Unajua wewe Mariam ni miongoni mwa wanawake ambao wana mionekano kweli kweli. Tena kwa kambi hii hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kukufikia wewe kwa muonekano. Sawa, lakini pia kitu cha pili ambacho nimekizingatia kikubwa zaidi, hata mazoezini kwetu tunapokuwa tunafanya mazoezi, wewe unakuwa na uwezo mkubwa kuliko hao wenzako.
Ndio.
Sio, umenielewa? Sasa basi, hii imeisha. Wewe utacheza main character kwenye hii kazi, sawa, lakini kikubwa tu nataka usiri.
Ndio.
Sawa? Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikwambie, kwanza nikutake radhi kwa hiki ambacho nakwenda kukizungumza. Nilikuwa na jambo langu.
Nini tena? Mbona unanipa wasiwasi?
Nilikuwa na jambo langu dogo Mariam. Kama utalipokea inaweza ikawa ni msaada pia kwako kwenye hiki ambacho nakwenda kukifanya. Mariam, mimi nataka nipate angalau usiku mmoja tu.
Usiku mmoja.
Yes.
Alafu wewe una mahusiano na Lilian. Alafu Lili si ndio mtu ambaye ametuleta hapa? Hivi unafikiri akaja kusikia labda au akahisi itakuwaje?
Sasa Mariam, masuala ya Lilian yanaingia vipi kwenye mazungumzo yetu mimi na wewe? Lakini hata ukinitizama tu mimi jinsi nilivyo kweli, hebu nitizame jinsi nilivyo. Hivi mimi kweli wa kuwa na Lilian kweli? Kitu ambacho kijui ni kwamba mimi na Lilian, sawa? Lilian yeye ndo anataka mimi na sio mimi kumtaka yeye. Sio, umenielewa?
Unajua sio kama anakataa, Ama vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe siko katika mahusiano. Hata hivyo hapa kambi pia sina hata mtu. Kwa hiyo na vipi kuhusu Masozi? Maana unajua Masozi ulimwambia kama hivi unavyoniambia mimi, kwa sababu alitufuata na akatuambia kwamba wewe ulimwambia sijui main character sijui mama unahitaji nayo siku moja. Kwa kama yeye mwanamke mwenzetu alafu na mimi pia ndo vile vile, kwa nakuwa naogopa, nakuwa na wasiwasi. Kama vile kila mtu unamwambia hili swala, kwangu mimi pia sio geni, kwa nakuwa naogopa.
Sasa Masozi mbona kama yule ni binti ambaye nilikuwa namjaribu tu mimi. Alafu mimi nikutoe tu wasiwasi. Sawa? Hawa kina Masozi kina nani? Waachana nao. Mimi nimetaka wewe na nafasi nimekupatia wewe.
Haya basi sawa, mimi nimekubali. Lakini ninachoomba hapa kambi basi iwe siri tu.
Kuhusu hilo mama, ondoa wasiwasi. Yaani kuwa na amani. Labda wewe ndio uvujishe hizi siri. Lakini mimi yani kwangu ondoa wasiwasi kabisa.
Basi hamna shida katika hilo. Nachobidi tu unilinde basi.
Kweli.
Au vipi? Haya.
Sawa. Kwa hiyo
Maisha, maisha, maisha kama maisha, maisha, maisha kama maisha, maisha, maisha kama
B.O.B mnyama next level.
maisha kambi mwenzenu ananipa. Maisha kambi.
Eh bana. Haya maji vipi haya? Mbona kama sio salama kwa afya zetu haya maji gani? Unaona kwanza maji machafu namna hiyo, afu nachota na kula afu napeleka kambini. Yaani ina maana siku zote ndio maji ambayo tunatumia pale kambini. Kutokea.
Maji ni salama, sasa toka mlimani.
Sasa huko mlimani unakotokea unakujua wapi?
Sasa sisi tunachojua ni salama kwa sababu kambini tulipokuja penyewe mazingira unayaona. Sasa tutatumia maji gani kama sio haya?
Sema achana na hivyo bana. Eh?
Hebu niambie.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Basi mimi nakupenda. Wewe inabidi kwanza wewe na mimi.
Usinishike kwanza.
Eh? Mimi nafunga hapa nini?
Wewe usinishike. Kwani ukitaka kuongea mpaka unishike?
Eh? Penda. Eh?
Sitaki sasa, kwani unishike nini? Unataka unishike nini?
Alafu ukiwa na mimi wewe utafurahi ujue.
Utafurahia nini mwanaume mwenyewe wewe?
Kwa sababu mimi sikiza nikwambie, unajua mimi niko mtaa. Alafu ni kitu kingine napendwa na watu. Yaani ukiwa na mimi hapo wewe mwenyewe unafurahi. Tuachane na hayo. Wewe nipende, ukishanipenda wewe. Yaani wewe niachie majukumu yote ya kambini pale niachie mimi.
Mimi hapa nimekuja kufanya kazi tu, nifanye kazi niondoke. Sikuja kambini sijaja kutafuta wanaume. Mimi wanaume ninaye. Mwenyewe mfupi, ona unavovaa. Unavaa kihuni.
Eh?
Yaani tofauti na kufanya sanaa wewe ni muhuni. Ona unavovaa, ona. Ona.
Hii nilikuwa nimenani nimetoka hapo kuoga.
Wapi?
Tabadilika nikiwa na wewe. Yaani ukishanikubalia nabadilika.
Mimi siwezi kubadilisha wewe. Mwanaume mwenyewe mfupi, umesikia mimi nataka mwanaume mfupi kama wewe. Mbona anafanya nini hapo?
Dawa bila kunywa dawa itakuwa unasumbuka kila siku.
Nani?
Vipi tena?
Jamani. Baby.
Eh?
Kumbe hizo nguo tu za kisanii. Nilikuwa sijakuona vizuri baby.
Dawa hiyo. Eh?
Kama unakunywa kunywa leo usimkwaze mwenzako. Kama unavuta vuta leo usimkwaze mwenzako. Kama unaimba imba cheza usimkwaze mwenzako. Kilala na Mwajuma asubuhi unakunywa Azuma, kilala na Amina asubuhi unajikuna, basi kuna hakuna hakuna kainawasha, hakuna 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 kainawasha. Kama vipi mwili mzima kuna mwili mzima, kama vipi mwili mzima kuna mwili mzima. Ukipita na tatu sende peku vaa viatu, atabusura babu na nyuma fulumajabu, kakifunua kitabu katikati kuna wadudu, basi nionyeshe wadudu lowabeba kichwani mwako, nionyeshe ufunza ulowabeba kichwani mwako, nionyeshe wadudu lowabeba kichwani mwako, nionyeshe ufunza ulowabeba kichwani mwako. Basi kuna kuna hakuna kainawasha, hakuna kuna hakuna kainawasha. Kama vipi mwili mzima kuna.
Yani muda umeenda.
Sana.
Sasa hivi saa 9 sijui bado. Yaani mazingira magumu.
Hatari.
Haya hapa naletwa kwa Gendaeka Film Production hapo Kije Made aka Govinda. Wapi kiongozi 36? Awe DJ R DJ Jobi Ability. Anakubali B.O.B mnyama ni next.
Makubwa. Cheki ule mwanaume mwenyewe.
Mwenzangu hicho kipenzi chake kama mko ya minazi.
Kwa Mtwara yule baba. Yule baba kwa Mtwara. Mwanaume gani yule? Mwanaume wa ovyo kwenda kuvaa kinguo kama kile vinyolea utafikiri kitu gani?
Na ile miguu yake kama ni la ugali.
Miguu mie baba kamianzi. Ah, mwenzangu mimi sitembei na mwanaume kama yule. Mie mwanaume kama yule.
Uangaliage na wanaume wenyewe basi.
Limtu limwili kimwanaume.
Narogana uzinzi ukosekani wawili wakikutana.
Nionje.
Sikishaiva hivyo. Tayari bwana. Kitamu.
So unajua nini? Mimi mwenzenu leo ndo siku ya mwisho kuingia jikoni. Sipiki tena.
Hapo umenena shoga yangu. Mimi mwenyewe hivyo hivyo, kesho siingii jikoni. Labda shosti hapo.
Masozi na mwenzie Laila wamekaa tu. Yaani Laila ndo muda wote Snap.
Kweli.
Muda wote snap. Mwenyewe napenda snap hawajui.
Shoga yangu subiri nikwambie. Kwanza nyote naona mnaimba. Mimi ndo nasema, niko serious hapa, niko tayari.
Uzinzi ukosekani wawili wakikutana.